Ametimiza itifaki zote na rasmi amepuliza kipenga cha kuanza mchezo huu wa ligi kuu ya NBC pili hii ya mchezo, na zote kwa upande wa Azam. Imejazwa ndani na chezo kwa kichwa. Lusajo Mwaikenda anaitanguliza Azam kwa mipira ya kichwa, akaenda juu na kugonga mpira kwa kichwa akiwa huru na kuweka mpira kambani moja kwa moja. Maitoshi Faisal ni mchezaji bora wa kombe la CRDB msimu jana, unajaza ndani kule, wanaandika bao Azam FC. Lusajo Mwaikenda
Unaweza kumzuia kwenye yote, lakini timu inaweza ikafungwa, sio yeye. Faisal Salum Abdalla kwa mpira wa kutenga.
Sapo. Oh yes! Nilikwambia ni watu hatari sana waliosimama hapo katika mipira ya kona. Lusajo Elukaga Mwaikenda, kona ya Abdul Sopu. What a header from the near post. Kagera Sugar wamekosea kudhani kwamba makali.
Faisal tayari amekwisha ruhusiwa kucheza kona hiyo. Bwana yeye akijiweka sawa. Zungusha ule mpira juu ndani huku Blanco. Naondoshwa kwenye nafasi, wanaingiza wenyewe. Kwenye harakati za kuondoa ondoa, mpira unamgonga nahodha Lusajo Mwaikenda. Alikwenda juu Blanco akakataa. Hii hapo ulipoondolewa mpira ambao uligonga na kuingia ndani kuandikia bao la 4 Azam. Lusajo Mwaikenda. Faisal Salum kwa ukaribu, Meddie Kagere akiwa na tazama tayari Sheikh kwa kona ndani kule, weka header ndani. Lusajo Mwaikenda chongwa na Faisal Salum, alikwenda kupita Lusajo akaweka header ile mpira ambao umekwenda kujaa kwenye net. Bao la kwanza alipiga kwa faida mlinzi. Haya, Faisal Salum Feitoto, Faisal Lusajo Mwaikenda, Lusajo pola mpira yeye mwenyewe alianzisha na kana kukamilisha alichokianzisha Lusajo Mwaikenda. Faisal Salum Feitoto Abdallah, assist ya pili kutoka kwa maestro wa Zanzibar, na bao linafungwa na Lusajo Mwaikenda.